Asante sana, karibu sana mtazamaji wetu wa Wanjala TV. Kwa mara nyingine tumeweza kuzuru katika eneo la Makunda na tuko na mfuasi sugu wa Bwana Wanjala. Kwanza tunaomba tu sababu ya muda tumpe nafasi ya kuweza kutueleza majina yake na upi usemi wake kuhusu mbunge.
Nashukuru sana mtangazaji. Kwa majina najulikana kama Bush Machine Kubwa. Mimi ni mkaaji wa Makunda. Mimi natoka sehemu hii ya Makunda na nimetoka kuona mpira.
Naam. Naam.
Upande wa sports, mheshimiwa tunamshukuru sana kwa sababu yeye amepromote timu zetu zinaonekana kama vijana wenye wana talanta.
Naam. Kweli.
Mwanza alikuwa anapeana viatu, anapeana socks, anapeana uniform kwa kila timu zote 20 zenye zilishiriki kwa hili Super League ya mheshimiwa.
Naam. Naam.
So tunajivunia vijana wana enjoy, tumepata vijana wana talanta nyingi, wenye wanapata talanta wanakuwa promoted kwa Super League 1.
Naam, ni vizuri sana tumeona kwamba mheshimiwa anajaribu sana kukuza vipaji miongoni mwa vijana. Je, lipi lingine la tunaweza tukaliona kwamba mheshimiwa amelifanya zaidi na kwa juhudi zake tunaweza kujivunia katika Bunyala Central Ward?
Hakika mheshimiwa amejaribu sana, sio Bunyala Central Ward peke yake.
Naam.
Ukilinganisha na wabunge wenye wamekuwa nyuma hapo nyuma wa karibu watatu, Mheshimiwa Wanjala amefanya sana, kwa sababu kwa hii ward ulikuwa hatuna mochari, aliweka mochari, ingawaje sasa kulingana na ufisadi walikuja kang'oa hiyo mashine ya mochari.
Naam. Naam. Kweli. Naam. Naam.
Alikuwa na nia mili zote zenye kwa tukipata zio tuna hifadhi hapa Mkobola, lakini kwa bahati mbaya alikuja kaanguka kura, na huo uongozi wenye ulifika ulikuwepo wakapora hiyo mali yote wakatoa.
Naam. Naam.
Mheshimiwa amepromote sports, mheshimiwa amejenga shule, mheshimiwa ametengeneza hii barabara yetu, ingawaje haijafikia kiwango yenye tulikuwa tunatarajia, lakini kwa matumaini ya Mungu yeye ndiye atakuwa mbunge mwaka 2022.
Naam. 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 Kweli. Naam. Naam, tunavyotarajia kwamba mwaka ujao tutakuwa tunaingia katika uchaguzi. Je, mipango ipi ambayo mheshimiwa yuko nayo ama lengo yake ambayo anapanga kuwafikia katika kipindi kijacho?
Kusema kweli sisi kama wakaaji wa Bunyala Central Ward tuna matumaini ya kuwa mheshimiwa vile atakuwa mbunge wa 2022, tunataka pia gorofa zenye kuwa anajenga kwa ward zingine pia sisi watu wa Bunyala Central atujengee angalau Makunda Secondary School na St.
Naam. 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 Naam.
Anne angalau mbili, kwa sababu hizi ndio shule zenye zimekaa muda mrefu kwa hii Bunyala, tena zinajulikana kwa matokeo mazuri.
Naam. Kweli. Je, mipango ipi ambayo mheshimiwa yuko nayo ama lengo yake ambayo anapanga kuwafikia katika kipindi kijacho?
Kusema kweli sisi kama wakaaji wa Bunyala Central Ward tuna matumaini ya kuwa mheshimiwa vile atakuwa mbunge wa 2022, tunataka pia gorofa zenye kuwa anajenga kwa ward zingine pia sisi watu wa Bunyala Central atujengee angalau Makunda Secondary School na St.
Naam. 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 Naam.
Anne angalau mbili, kwa sababu hizi ndio shule zenye zimekaa muda mrefu kwa hii Bunyala, tena zinajulikana kwa matokeo mazuri.
Naam. Kweli. Naam, katika matembezi yetu na mahojiano yetu tumekutana na vijana wengine wakalalamika kwamba kuhusu nafasi ya ajira, maanake imekuwa finyu kabisa. Je, unasemaje kuhusu hilo?
Yenyewe kulingana na serikali yetu ya Kenya vile inakaa, ajira nayo saizi kusema kweli tu imekuwa duni sana. Vijana wamesoma na kuna kazi, lakini kitu tunasema vijana wasitegemee kazi ofisi, afadhali wategemee, waende wajifunze, kwa sababu tukapa na Budevu inafunza watu kazi kadhaa tofauti tofauti, kazi za mikono, upate ujuzi, ujitegemee mwenyewe.
Naam. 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 Kweli.
Kazi za ofisi zimekuwa duni.
Naam, ni vizuri sana mtazamaji wetu. Hadi wakati mwingine amekuwa ni mfuasi sugu wa Wanjala Bwana Bush Machine Kubwa vile amejiita, ambapo amekuwa akitupatia maoni yake na usemi wake vile uongozi ulivyo kwa sasa hivi.
Yes.
Na hadi wakati mwingine tutakuwa tunapatana kwa siku nyingine tu tuendeleze mahojiano. Kila ambacho naweza nikakuhimiza tu mtazamaji wetu uweze kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu, itakuwa vizuri sana. Hadi wakati mwingine, nashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana mtangazaji.
Asante.
Karibu sana tena wakati wowote, kwa sababu hii kila mtu mwenye yuko nje ya Kenya anajua Budalangi maendeleo yenye iko. Sasa next time nataka mjaribu muonyeshe wa Kenya vile Mheshimiwa Wanjala anafanya kazi Budalangi.
Asante. Asanteni.
Asanteni sana.